Yes, bwana, mambo vipi? Karibu sana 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 kwenye SKONGA, au sio bwana, ya East Africa TV. Kama kawaida, mimi hapa kaka mkuu nakuletea dakika 30 ambazo zina ujazo wa elimu, taarifa, maarifa pamoja na mazingira katika shule ambayo nimetembelea leo. Niko Bunju A Secondary School. Bwana, nataka nikwambie kitu kimoja. Leo kuna vibe la kutosha sana ambalo mimi yani nakwambia huwezi kulimiss kabisa. Yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho kutakuwa kuna vibe hapa hapa Bunju. Yani wewe mwenyewe utakubaliana na mimi. Kaka mkuu nakukaribisha, na ndo ninakaribishwa na vibe kama hivi ambavyo unaliona la Bunju Sekondari. Sikia shangwe, sikia shangwe. Yes, karibu sana kwenye Q&A. Hii ndo ile sehemu ambayo mimi ninapima mbongo, au sio bwana, za majirani zetu tunaweza kuona je, zina chaji au zina leakage kidogo. Njoo. Huku ni either kukuna kidevu ama kushine. Njoo. Bwana, huyu jamaa akajificha hapa. Alikuwa amejificha hapa huyu jamaa. Bwana njoo rafiki yangu. Njoo, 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 njoo huku, njoo huku. Njoo huku. Huyu jamaa bwana alikuwa amejificha pale nyuma ya mlango. Mimi nikasema a, ngoja kwanza nianze naye. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Dennis.
Eh?
Dennis, Dennis.
Dennis, kidato cha ngapi?
Jani.
Cha 4.
Yeah.
Vizuri kabisa. Sasa mimi nataka niweze nikuulize, si ndio? Historia si mnapiga nyie hapa?
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Sawa. Mimi nataka nijue nchi ya kwanza kupata uhuru Afrika ilikuwa ni nchi gani?
Ah, Ghana. Ghana, Ghana.
Eh?
Ghana.
Ghana.
Eh.
Ah, tulieni basi. Tulieni basi. Tulieni basi. Ameniambia nchi ya kwanza kupata uhuru Afrika ni Ghana. Kweli si kweli? Eh? Tulieni basi. Amekosea. Nchi ya kwanza kupata uhuru ilikuwa ni Afrika Kusini. Naelewa eh? Ndio nchi ya kwanza bwana. Tutazame pale afu tukune kidevu namna hii. Q&A au sio bwana? Njoo, hii hapa ni Bunju A Secondary School. Njoo, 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 njoo. Ngoja tuendelee na Q&A. Ngoja nipite hapa, ngoja nije hapa hivi. Ngoja nikae kwa hapa hivi, eh. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Wewe unaitwa nani?
Harriet.
Harriet, kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Msisimka nione kama nguvu zipo, energy. Ah, safi kabisa bwana eh. Bunju A Secondary School. Harriet, uko tayari kwa swali?
Yes. Ndio.
Ehe. Mwaka 2018, au sio bwana? Ellen Johnson Sirleaf, si ndio eh? Alikuwa sasa ndo anamaliza muda wake wa urais. Ilikuwa ni nchi gani kule Afrika Magharibi? Yaani yeye alikuwa ni rais wa nchi gani kule Afrika Magharibi?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Unasema?
Sijui.
Mfanya namna hii sijui. Ah, hajui. Kuna kidevu namna hii. Hebu ngoja akusaidia rafiki zako. Nani anaweza kukusaidia hapa? Ellen Johnson Sirleaf alikuwa rais mwanamke na mwaka 2018 ndio alikuwa anamaliza muda wake kama rais. Ilikuwa ni nchi gani kule Afrika Magharibi?
Nimesahau.
Eh?
Nimesahau.
Umesahau?
Ndio.
Jamani, hem tunafanya namna hii. Afu tunakumbushana hapa namna, afu namna hivi. Twende namna hii, twende namna hii, twende namna hii. Ah, amesahau jamani. Eh bwana, hii hapa ni Bunju A Secondary School. Njoo, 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 njoo. Ili ua lako hili ulikuwa unalikimbiza. Ah, shika ua lako. Shika. Ah, shika ua lako ili. Mbona ulikuwa umelivaa afu ulivaa? Hebu livae ua lako. Mbona ulikuwa umelivaa umependeza? Wewe unaitwa nani?
Salome.
Kidato cha ngapi Salome?
Cha nne.
Cha 4. Ah, sasa Salome, swali langu ni hili hapa, rahisi sana. Si ndio bwana? Rahisi sana. Wewe si unasoma historia? Ha?
Ndiyo.
Viongozi wa nchi hii hapa, nchi hizi hapa ambazo mimi nitakutajia, wao walishawahi kuwa marais. Sasa mimi nataka nijue Hawa walikuwa marais wa nchi ambazo ni huru kabisa na majina yao yanaanziwa na K. Kama mimi jina langu linaanziwa na Kelvin, au sio? Hawa marais nao majina yao yanaanziwa na K, lakini wao walikuwa ni marais katika nchi hizi hapa ambazo zilikuwa zimepata uhuru. Wakati tu wapata uhuru, wao wakawa ni viongozi. Tuanze na Kenya. Rais gani?
Kenyatta.
Safi kabisa. Bado sijamaliza. Niendelee?
Endelea.
Niendelee? Zambia.
Zambia. Nimesahau.
Yaani herufi zao zinaanziwa na K, au sio bwana? Ngoja hebu mwite mtu akusaidie, mwite mtu akusaidie. Njoo, njoo, njoo msaidie, njoo. Eh? Ngoja, ngoja akusaidie. Ngoja, tulia, tulia kwanza akusaidie. Wewe unaitwa nani?
Amina.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Umesema anaitwa nani?
Kenneth Kalumba.
Eh?
Kenneth Kalumba.
Unasema?
Kenneth Kalumba.
Unasema?
Kenneth Kaunda.
Eh?
Kenneth Kaunda.
Ngoja, tulia, tulia. Nani?
Kenneth Kaunda.
Kenneth?
Kaunda.
Mara kwanza akawa anasema Kenneth Kalumba. Basi safi, njoo usogee hapa karibu sasa, kwa sababu huyu amepatia kule Kenya kulikuwa kuna Kenyatta, alafu wewe umesema Kaunda, si ndio? Njoo hapa sasa tusisimke kwa pamoja, nione vibe yenu sasa. Msogee, wapeni nafasi. Sogeeni, wapeni nafasi. Sogeeni, wapeni nafasi. Wapeni nafasi. 1 2 3 4 5. Safi kabisa. Bwana, hii hapa ni Bunju A Secondary School, Q&A inaendelea. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nancy Emmanuel.
Haya, tulieni basi Nasra ajibu swali hapa. Nasra, unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha tatu.
Kidato cha tatu. Nasra, unasoma biology Nasra. Sasa mimi nataka nijue, si ndio? Hali ya kusikia joto, hali ya kusikia pressure, hali ya kusikia baridi, si ndio? Huwa inatokana na nevu vipokezi, si ndio? Zinaitwa nevu vipokezi, ndio ambao huwa tunapata hali ya, tunajisikia hali ya joto, tunasikia hali ya baridi au pressure, si ndio? Sasa mimi nataka nijue hizo nevu vipokezi na inapatikana katika kiungo gani ambacho ni kiungo kikubwa zaidi kwenye mwili wa binadamu? Na angalia basi pale.
Ngozi.
Unasema?
Ngozi.
Ngoja kwanza. Jibu ni nini?
Ngozi.
Una uhakika ngozi ndio jibu? Yaani una uhakika 100%?
Kwa sababu ngozi ndio inayosababisha kwamba muda huu unaweza ukahisi joto, muda huu unaweza ukahisi baridi.
Kwa una uhakika 100% ni ngozi. Amepatia jibu lakini confidence yani ime kidogo anaogopa. Usiogope. Haya, mimi nataka tusisimke kwa pamoja, au sio bwana? Twende namna hii. Nzuri. Bwana, njoo hapa rafiki yangu, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Bwana, unaitwa nani?
Zuberi.
Zuberi. Kidato cha ngapi Zuberi?
Form 3.
Angalia pale wanakutazama. Subiri bwana, mmemshangilia sana Zuberi. Zuberi, msisimka kidogo. Safi kidogo. Safi kabisa. Haya, Zuberi, mimi swali langu hili hapa rahisi kabisa, au sio bwana? Mimi nataka wewe movie za Terminator ushawahi kuziangalia?
Shakuziangalia.
Ushaangalia? Unamkubali sana Schwarzenegger.
Ndio.
Spell neno Terminator. Mtaje herufi moja moja ya neno Terminator. Twende.
T A
Tuendelee,
T A S.
Wewe unaangaliaga movie ya Terminator umeniambia?
Angaliage ila kuzitaja sasa.
Tufanye namna hii. Fanya namna hii. Sema nimekuwa terminated namna hii. Sema nimekuwa terminated.
Nimekuwa terminated.
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Wewe unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Selemani.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Safi kabisa. Haya. Sogeeni hivi kidogo. Selemani hapa nataka nimpe swali langu lile la hesabu, au sio bwana? Nione kama je kweli Selemani njoo kwa hapa hivi. Naombeni karatasi hapa. Nitafutieni karatasi chap. Haya, karatasi hapa. Selemani, uko tayari?
Nipo tayari kabisa.
Kabisa. Watu wenye miwani na wasema wako very smart.
Ya.
Sawa. Kama wewe ukiona 100,000 na ukawekeza hiyo shilingi 100,000, si ndio? Na ukawa unapata faida ya 15% kila mwezi. Faida yako ni asilimia kila mwezi ya 100,000, si ndio?
15.
Lakini hiyo hiyo faida inakatwa VAT Value added tax ya asilimia 18, si ndio?
Ehe.
Yaani ile faida ile inakatwa kodi ya asilimia 18.
Ehe.
Je, ukiwekeza kwa muda wa miezi 5 utakuwa una faida ya kiasi gani kwa ujumla?
Yaani hapa itakuwa 5 2 5 7 75, 18% utakuwa na negative 15%.
Yaani hiyo hela hiyo ungeweza pia kuibadilisha ukajua umepata asilimia ngapi ya hela ya faida. Lakini mimi wewe sitaki uniambie faida kwa upande wa asilimia ambao pia kwa asilimia pia umekosea. Wewe unatakiwa uniambie mimi faida kwa upande wa hela.
Ah, hela kwa faida. Da, huoni kama nimekuna kidevo?
Mimi nilikuwa na Suleiman hapa, tulikuwa tunapiga hesabu, au sio bwana? Ehe, mahesabu katika kuwekeza. Yaani hawa jamaa lazima pia tuwaandae vizuri katika kuwekeza, au sio? Baadaye hapo wakiwa na biashara na nini, mambo yanakuwa vizuri. Bwana, mimi nilikuwa Bunju A Secondary School pamoja na majirani zangu hapa. Mimi nataka tusimke kwa pamoja, twende.
Por quê? Na noite já estão a inventar que já tem
Yes, karibu sana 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 kwenye Kimbweta. Kwenye Kimbweta sisi tunazungumza, tunajimwaga, tunajimwaya mwaya. Na leo pamoja na majirani zangu hapa kutoka Bunju A Secondary School, au sio? Tuko tayari. Leo nataka tuzungumze topic hii ambayo ni very sensitive, Swala la hedhi. Je, hedhi salama, elimu yake, elimu ya hedhi salama inatakiwa itolewe kwa jamii kwa kiwango gani? Changamoto zimekuwa nyingi sana, madada zetu wanapata changamoto sana kwenye upande wa hedhi, lakini sisi tunataka tujadili, je, elimu ya hedhi salama itolewe kwa kiwango gani katika jamii? Tunakwenda kwenye fact kujifunza jambo, alafu tukirudi hapa tutaidadavua mada hii kinaga ubaga. Usiondoke. Yes, tumerudi tena baada ya fact na naamini kwamba umeweza kujifunza, au sio bwana? Kama sisi ambavyo tumeweza kujifunza. Mambo vipi jamani?
Poa.
Mko vizuri? Mbona kama tufanyeni namna hii, fanyeni namna hivi, hivi namna hii, afu nasimka kidogo namna tuchangamshe damu kidogo. Mimi nataka nianze kufahamu kutoka kwako Angel. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Nenda namna hii kidogo. Energy ipo. Hedhi salama nini maana yake?
Hedhi salama ni hali ya msichana au mtoto wa kike anapokuwa katika kipindi cha hedhi, pale ambapo anapata mahitaji yake yote muhimu. Napozungumzia mahitaji muhimu, namaanisha awe amepata taulo za kike, maji safi, vyoo pamoja na dawa, kwa sababu kuna wasichana wengine wanapoingia kwenye hedhi wanapata maumivu.
Joseph, mambo vipi? Tumemsikia Angel hapa. Hedhi salama ni ile hali ambayo msichana au mwanamke, si ndio? Au mtoto wa kike anapokuwa au mama, si ndio? Anapokuwa katika kipindi cha hedhi, mahitaji yake yote yapo, si ndio? Kwa hiyo yasipopatikana hayo mahitaji inakuwa unafikiri kuna changamoto yote inaweza katokea?
Changamoto ndiyo inaweza katokea kwa msichana. Unakuta labda mazingira ambayo yupo, unakuta labda hakuna msichana, labda yupo mvulana tu kama mvulana, afu hana hiyo elimu kuhusu hedhi salama. Kwa hiyo unakuta anaweza akakosa msaada kwa sababu hiyo elimu haijatolewa kwa wingi. Unakuta
Na ndo unajua, na ndo hapo nilikuwa nakuja kwamba je, wavulana wanaelewa maana ya hedhi ni nini? Hii elimu umeipata wapi kwanza?
mimi kwa mara ya kwanza hapa shuleni kuna watu walikuja kutuelimisha juu ya hedhi salama, ndo nikapata hiyo elimu kwa mara ya kwanza, ila kabla ya hapo nilikuwa sijui chochote kabisa.
Ila vijana wengi sana hawana hiyo elimu, especially wa kiume.
Ni kweli kabisa.
Safi kabisa, sawa. Nitarudi kwako tena. Abdul, mambo vipi? Mzima kabisa. Uko poa kabisa. Uko vizuri. Hawa ni dada zako, ni wadogo zako, si ndio? Na tunaishi nao kila siku, si ndio?
Wewe unafikiri elimu ya hedhi salama inatakiwa itolewe kwa kiwango gani kwa jamii?
Kwa upande wangu mimi ninavyoona, elimu ya hedhi salama naona itolewe kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ukizingatia kabisa hapo wenyewe wanasema ni hedhi salama. Kwa hiyo lazima itolewe kwa kiwango kikubwa ili kuweza kuwafahamisha watu wote kwamba ni namna gani na njia zipi zitumike za kuweza kumsaidia msichana atakapokuwa katika iko kipindi cha hedhi afanye vitu gani ili kuweza kuepuka madhara yanaweza kumpata.
Abdul, neno hedhi inaonekana kama ni pengine ni neno fulani hivi au ni jambo fulani ambalo pengine linawahusu tu wanawake, akina mama, ni kama ni mtoto wa kike basi adili na mama au shangazi au dada na vitu kama hivyo. Yani halitilii mkazo sana na upande wa mwanaume, si ndio? Wewe upi mtazamo wako kwenye swala kama hilo?
Yaani kwa mimi ninavyoona, kwa sababu zama sasa hivi zimebadilika. Kuna iko kipindi cha zamani na sasa hivi kipindi cha sasa. Sasa hivi watu sasa hivi ni globalization, kila mtu anatakiwa kujua kila kitu. Lakini kwa kipindi cha zamani ilikuwa inatakiwa, kwa ninavyoona mimi, ilikuwa inabase sana kwa wasichana, yani kwa upande wa jinsia ya kike. Lakini kwa sasa hivi mimi naona yani ni lazima hiki kitu kichukuliwe serious kwa pande zote, kwa sababu kuna wazazi ambao kuna single fathers ambao wanaishi na watoto wao wa kike. Kwa lazima ajue namna ya kumsaidia mtoto wake atakapofikia katika hiyo hali. Kwa ni lazima ichukuliwe serious kabisa.
Elfrida, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa, uko poa?
Mzima kabisa.
Unafikiri kiwango cha elimu ambayo inatolewa kuhusiana na hedhi salama kwenye jamii kinatosheleza?
Kwa kiasi ukiachana na zama za zamani, kwa sasa kidogo imeongezeka, lakini inabidi iwe kwa wingi. Maana baadhi ya maeneo hiyo elimu hawana kwa sababu ya kuwa na zile ideologies kwamba ni kuhusu watoto wa kike, lakini inapaswa kutolewa kwa jamii nzima, jamii kwa wingi sana, ili kuwasaidia watoto wa kike, kwa sababu mtoto wa kike anapokuwa kwenye kipindi cha hedhi ni kipindi ambacho kwa wengine kinakuwa ni kigumu sana, na watu wanaomzunguka wasipokuweza kumuelewa inakuwa ni ngumu sana kwake. Saa nyingine inaweza ikasababisha utoro shuleni. Kwa hiyo hii elimu inabidi itolewe kwa wingi sana katika jamii yetu, na tuachane na zile fikra za zamani.
Kwa hiyo ili shule iwe na mazingira salama kwa ajili ya kuaccommodate hedhi salama, kwa ajili ya kufanya kuwe na hedhi salama, manake lazima iwe na vitu kama hivyo ambavyo umevisema.
Ndio.
Kuna vingine vya kuongezea labda
Vya kuongezea labda na sehemu za kudispose hizo taulo za kike baada ya kutumia,
kudispose na maana kuna wengine wanatutazama, unapozungumzia kudispose manake nini?
kama baada ya taulo ya kike kutumika, jinsi ya kuihifadhi au jinsi ya kuiteketeza.
Okay. Sawa, unaiteketezaje? Na taulo inatakiwa iteketezwaje au iwe ihifadhiwe vipi baada ya kutumika?
Inategemea na mahali sehemu ilipo. Kama kwa hapa shule huwezi ukachoma, lakini vyoo vyenyewe ndio vinachangia sana kwenye uteketezaji wa hizo taulo za kike. Vyoo vya shimo navyo vinasaidia. Unateketeza ile taulo yako baada ya kuitumia, then kila kitu kinakuwepo sawa. Lakini kwa upande wa majumbani, watu wengine wanaweza wakachoma hivyo yani.
Safi kabisa. Vizuri kabisa Elfrida. Nikija kwako Angel, si ndio? Upo kwenye jamii ya marafiki zako, mko kwenye umri sawa na nini na nini. Unaziona changamoto gani kwa marafiki zako, na pengine wewe umeshawahi kuona changamoto yoyote na ukasema ngoja nisaidie kwenye upande wa hedhi?
Naweza nikasema changamoto kubwa ni kwamba jamii yetu inayotuzunguka haina elimu ya hedhi salama, especially nikizungumzia watoto wa kiume au wanaume, kwa sababu kwenye jamii inayonizunguka inawezekana mtoto wa kike yupo kwenye kipindi cha hedhi, labda tuseme ndo amepata matatizo. Mtoto wa kiume kama wa kiume hawezi kumsaidia kwa sababu ataona ni kama udhalilishaji, kwa sababu hana elimu ya hedhi salama. Kumwambia mtoto wa kike kwamba kaa chini, ngoja nikakutafutie taulo, anaona kama ni kitu fulani hivi ambacho kinawafaa wanawake sana. Kwa hiyo ndo maana hiyo ndo changamoto kubwa iliyopo kwa marafiki zangu. Watoto wa kiume hawana elimu ya hedhi salama.
Ndio maana hapa kina Angel na Elfrida walikuwa wote kwa pamoja tunasema kwamba elimu ya hedhi salama inatakiwa kiwango, au sio bwana, kile cha elimu kitolewe, yani kiongezeke, ili kila mtu aweze kupata elimu, wavulana wapate elimu na wasichana pia nao waweze kupewa elimu, na wasichana pia wawe na confidence hata kuwauliza kaka zao Madada zao, kwa sababu unajua kuna familia nyingine unakuta pengine mama hayupo au dada hayupo, unakuta yuko msichana na kaka yake labda. Sasa msichana ameingia kwenye kipindi cha hedhi, nani wa kumsaidia? Ni kaka, au sio bwana? Kwa hiyo hili ni jambo letu sote, na ndio maana tunakwambia kwamba sisi kama EATV East Africa Radio tuna kampeni yetu ile ya Namthamini ambayo bado tunaendelea kukusanya michango ya taulo za kike kwa ajili ya kuwasaidia. Kama Elfrida alivyozungumza hapa, changamoto imekuwa kubwa. Kuna wengine ambao hawawezi pia kupata hizo taulo kwa namna moja ama nyingine, unakuta wanamisi hata kwenda shule, wanamisi vipindi na ufaulu unapungua kwa hao wasichana ambao baadaye wao ndio wanakuja, tunategemea waje kuwa viongozi wa baadaye au waje kuwa watu wa kuchangia uchumi wetu wa baadaye. Kwa hiyo wote kwa pamoja tuungane mkono ili kuweza kuwasaidia na wao wasikose darasani kupitia kampeni yetu ya Mnamthamini. Wewe unaweza kuleta mchango wako wa taulo za kike hapa kwenye ofisi zetu za East Africa Radio au East Africa TV Mikocheni Industrial Area, au pia ukawasiliana na sisi kama Skonga. Bwana, nataka kuleta mchango wangu, wasiliana hata na mimi Kevo, au sio bwana? Alafu tukaufikisha mchango huo kwa wasichana wenye uhitaji, si ndio jamani? Si ndio jamani?
Ndio.
Tuseme kwa pamoja, namthamini. Seme namthamini, nasimama naye.
Namthamini, namthamini, nasimama naye.
Bwana, ndio namaliza kimbweta namna hiyo. Usiondoe kwenye TV yako, more things are coming. Mimi nataka tusisimke kwa pamoja afu tu shine. 1 2 3 shine namna hiyo, afu tunasimka hivi. Bye bye.
Leo kwenye mtu wangu naenda kumzungumzia Benjamin Solomon Carson, ajulikanaye kama Ben Carson. Yeye ni raia wa Marekani aliyozaliwa Septemba 18 mwaka 1951 huko Detroit, Michigan, Marekani. Ameshawahi kuserve kama 17th Secretary of Housing and Urban Development. Pia alishawahi kugombea kwenye urais huko nchini Marekani mwaka 2016 ambapo Donald Trump aliibuka kuwa mshindi. Yeye ni mtu wangu aliyefanikiwa kufanya upasuaji wa watoto mapacha waliokuwa wameungana vichwa. Na hivyo nimemchagua kuwa mtu wangu kwa kuwa nina ndoto kubwa kama zake na kuwa daktari mwenye mafanikio kama yeye. Na huyo ndo mtu wangu, Ben Carson.
Da miso mchoyo ila nafsi baili juu ya kupoteza ndoto zangu za utajiri, mana sina uwezo wa kupata ni zaili hata msaada wananiona kataka mwili. Mi sina faida kwa wajanja wajonao toka muda sina mkwanja, naziona njama zao kila nikipata hawajai kuwa kama wao, mtu kama wao, mwanaume tozi kama wao.
Do be humble, not an asshole, incredible, never disable. Don't do anything you can handle. On a fender, reason for your hustle. Be gentle, try not make a battle cause. To compose this rap is not easy. Use too much time, which makes bees. Don't take it easy, just like a quiz, yeah. In a dream of being famous, read the name on size 4. They found themselves, they don't wanna see me, they fear me.
Yes, bwana, hii hapa ilikuwa ni Skonga, soma kitabu ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Kama hivyo unavyosikia kengele huko nagongwa, na mimi ndo nagonga kengele yangu kuashiria kwamba ndio ninamaliza kipindi hiki hapa, au sio bwana? Nusu saa ambayo ilikuwa na ujazo wa elimu, maarifa, taarifa na mazingira ya shule hii hapa ya Bunju A ambayo inapatikana Bunju, au sio bwana? Mpaka next week tena, mimi ni kaka mkuu Kevo, napatikana kupitia Instagram account yangu @KevoKevo. Naendelea kukumbusha wewe kama kijana, wewe kama mama, wewe kama dada, wewe kama kaka, wewe kama baba, wewe kama mjomba, kama shangazi na mtu yoyote ambaye unaona maendeleo ya mtoto wa kike yana umuhimu kwa namna moja ama nyingine, kuendelea kuchangia, au sio bwana, taulo za kike kupitia kampeni yetu ya Namthamini. Unaweza kuleta mchango wako pale ofisini kwetu East Africa Radio pamoja na East Africa TV ili tuweze kuwasaidia watoto wa kike wasiache kwenda shule pindi wanapokosa pedi, au sio bwana? Wanapokosa taulo za kike. Mimi pamoja na majirani zangu kutoka Bunju A Secondary School nataka tushine kwa pamoja.